Future tense.
Atakupa nini?
Atakupa neema, neema, neema kuwa kilemba kichwani.
Ati ati kuwa nini? Eh, wapi? Ndio sababu mimi mna kilemba cha neema, sio hiki. Mupe maiki. Kwa hivyo hiki, mzee, chukua maiki. Mzee, hatujamalizana mzee. Sasa unapeana maiki unaanza sunge ongea tunaye.
Mimi nasema hivi, kama Mungu kila mtu unaambiwa hii kitabu nasema usiondoe A ama B, usiondoe.
Eh. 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 Na sijaondoa.
Sasa ukiondoa kilemba na kinatajwa ni Mungu, kama unaondoa neno la Mungu.
Eh. Eh. Mungu mwenyewe ndiye amesema uondoe, sio mimi.
Na Mungu alisema vaa.
Ah, alisema uondoe.
Zakaria 3 anasema mtoe hiyo nguo anaye mvae kilemba.
Na ndio nikakuuliza kwenye Zakaria, Yoshua alivikwa kilemba peke yake ama mavazi mengine?
Eh. Hapana pata hapo.
Hautaki mavazi, unataka kilemba tu.
What?
Ah, huyu mzee aondolewa hapa kwanza, huyu.
Ah, unajua wengine tunaye neno anasema.
Huyu mzee. Chairman, hebu toka hapa. Hebu toka akae hapo. Kaa hapo.
Sasa wacha kae, wacha kae.
Eh, wacha akae hapo.
Usimpunguze.
Eh, hatu mfukuzi.
Najua
Yaani nilikuwa nataka atoke hapo asikupigie kelele. Ndio unapoondoa kilemba uondoe vizuri.
okay. Umbaya ni mlevi. Mlevi ndio tutaki akuja kwa maneno ya Mungu.
Eh, kwa hivyo Mungu amesema mzee, uondoe kilemba na uvue taji, maana amekupatia neema kuwa kilemba kichwani kwako, sio kilemba cha mavazi kama hii umevaa.
Ni gani?
Ni neema, sio hii. Mzee anasema hapana, si urudie tu hapo.
Sasa ngoja, sababu siko nakaa, nilikuwa nataka kuona kama kilemba kimeandikwa katika Bible.
Eh. Eh. Kimeandikwa na tumesoma.
Eh.
Eh, rudi.
Kama kinaandikwa.
Mpatie arudie 4:9.
Yaani hatujakataa kilemba imeandikwa, walivaa makuhani zamani.
Eh, kipo kitambo.
Yesu alipokuja tumepewa neema, ndiyo kilemba sasa.
Eh. Urudie andiko tena.
Ndio anafaa tuelewe, si saa hii hatuvai saa hii.
Hatuvai ine tisa.
Haya, zamani walivaa, si saa hii.
Eh. Si sahi.
Yesu alikufa akaleta neema, ndiyo kilemba.
Ndio.
Haya, narudia, manabii walitabiri kilemba itakuwa nini?
4:9. Ehe.
Inasema hivi inasema wacha nianzie nani?
Eh. Ehe. Ndio.
Umtukuze naye atakukuza, atakupatia heshima ukimkumbatia, atakupa neema kuwa kilemba kichwani.
Eh. Safi. Ehe. Ndio. Atakupa neema wapi? Kwa hivyo tumepewa kilemba, hatukatai. Wakristo tuko na kilemba, lakini kilemba chenyewe ni kipi? Neema.
Ni kama mavazi.
Eh.
Yesu anasema watakatifu wataosha mavazi yao kwa damu ya mwana, kwani mavazi inaonekana?
Ya maana kondoo. Eh. Hebu mpatie mwingine mike. Huyu. Ujambo baba.
Oh, asante sana.
Uko mzima eh?
Mimi naitwa Samson
Samson, weka microphone hivi vizuri.
ama Chedu.
Sheru.
Chedu.
Chedu.
Na mimi nilisikia siku ingine hata mumetaja taja hiyo maneno ya kilemba sana, na nasikia ni vizuri sasa nikuje na nikaribie na niongee kidogo kuhusu maneno ya kilemba.
Eh. Eh. Safi. Naam.
Mimi ni fundi wa viatu, ninakaa pale, na kile nataka kusema
Eh. Naam. Ehe.
vile wewe umeumbwa na Mungu, wewe ndio utakaa namna hiyo.
Naam. Eh.
Sisi kama Wakorino ama watu wale wanajua Mungu,
Mm. Eh. Oh. Wakorino ama watu wanajua mu?
wanajua Mungu
Nimeokota point. Mwalimu sikize point maana unakuja.
kwa sababu kuna watu wanajua Mungu na kuna Wakorino wale sasa wamesha kuwa Wakorino kwa sababu ya Mungu wewe pekee yake.
Eh. Aha.
Kitabu ya Yohana 20 kuna kitu inasema
Eh. Ehe.
wakati kama Yesu yeye alipelekwa kwa kule pahali alikuwa anawekwa,
Naam.
ile kitambaa alikuwa kwa kichwa mwake itakuwa inawekwa pamoja na mavazi hii ingine, kwa sababu hiyo kitambaa yake kwa Kiswahili inaitwa kitambaa, lakini kwa lugha yetu tunaita kilemba.
Eh. Eh? Kwa Kiswahili inaitwa
Kilemba ndio, si ndio tunaita kilemba.
Kiswahili. Na kwa lugha yenu
Kwa sababu kwa lugha ingine hapana, ni kitambaa ile unaona kama inawekwa pale na ikikatia ikikata ikiwa kama laini, ikifuka inawekwa kilemba, na ndio unaona huyu mzee anafunga kitu kwa kisomo mwake.
Mzee umenichanganya. Mzee umenichanganya. Umesema hivi. Umesema kwa Kiswahili inaitwa kitambaa. Hata wewe sio mzee wewe.
Hata mimi kwa sababu tuko pamoja sana.
Sasa swali ni ulitoa wapi andiko la kuambia uvae kilemba hicho cha kitambaa?
Hiyo kitambaa ilitokana na Yohana 20
Mstari wa ngapi?
ya 7.
Haya, mpe asome. Patia microphone asome. Mwalimu njoo. Yohana 20:7. Hiyo
Yohana 20:7 inasema,
Aya, inasemaje mwalimu wangu?
na ile leso iliyokuwako kichwani pake,
Leso iliyokuwa kwa wapi?
kichwani pake.
Hebu anzia 6 tujue ni kichwa ya nani.
Basi akaja na Simoni Petro,
Ehe. Oh, ni mali Yesu alikuwa amezikwa eh?
ndiyo,
Alikuwa amezikwa eh?
ndiyo,
Kuna kakitambaa aliwekewa kama pilo alalie, si ndio?
hapo kwa kichwa,
Hapo kwa kichwa aweke kichwa.
hapo kichwani,
Si huyu anasema alikuwa amefunga. Aya, hebu endelea.
sikufunga alikuwa. Inaendelea kusema akaingia ndani ya kaburi, akavitazama vitambaa vilivyolala na ile leso iliyokuwako kichwani pake haikulala pamoja na vitambaa, bali imezongwa zongwa mbali mahali peke yake.
Ehe. Twende. Twende. Ehe. Eh. Ehe. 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 Haya, mpe. Kwa hivyo Yesu alipokufa alikuwa amefungwa, alikuwa amefungwa.
Acha bereni, bereni kwa sababu yeye
Subiri. Nataka hilo andiko lieleweke kwanza.
bereni yeye alikuwa na kitambaa ile ilikuwa kama kwa kisomo wake na ilikuwa na fungo.
Wapi? Kwa hivyo Yesu alikuwa anafunga kilemba.
Alikuwa tu kwa sababu yeye alikuwa Muibrania, alikuwa Mwisraeli, alikuwa anafunga na hiyo ndio alikuwa kama nawekea wakati kama anaomba, anaomba
Kwa hivyo alikuwa anafunga kabisa. Kama anafanya nini? Anafunga kwa kichwa.
alikuwa kama anawekea kwa kichwa inawekwa vitu ya aina gani, lakini yeye kitambaa alikuwa anaweka hapo
Sasa hapa mzee, tuko na kibarua. Tuko na kibarua kwa sababu Yesu si alikuwa naomba, na unasema alikuwa naomba kama amefunga nini?
alikuwa naomba na alikuwa najiwekea kama kitu kitambaa ilikuwa kichwa mwake, kichwa mwake vile mimi naweka.
Kwa kichwa. Vile umeweka eh? Hebu mpe usikie. Mpe. Wakorintho wa kwanza 11.
Wakorintho wa kwanza 11.
Anasema Yesu alikuwa ameweka vile ameweka akiomba. Sasa hapa tuko na kibarua. Hebu soma mstari wa 3 kwanza.
Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanaume, na kichwa cha Kristo ni Mungu.
Ehe. Alafu ni kisha cha. Kwa hivyo kichwa ni nani?
Ni Mungu.
Soma mstari wa 4 hapo hapo.
Inasema kila mwanaume, kila mwanaume,
Inasemaje? Ati hao wamekaa hapo kando ni wanaume, si ndio?
kweli kabisa, kila mwanaume asalipo, ndiyo mwanaume asalipo, yani anapoomba, mwanaume asalipo au anapohutubu, naye amefunikwa kichwa, yuaibisha kichwa chake.
Soma. Yesu alikuwa mwanaume. Kila a na Yesu si alisali. Kila a twende a wanapohubiri amefunika kichwa. Kichwa ni nani ambaye anaibisha?
Kristo.
Haya, mpe mic. Sasa ngoja, sasa tuko na kibarua kwako.
Sawa, hiyo hiyo
Subiri. Umesema subiri.
wewe unasoma, lakini kuna Paulo
Wewe umetoa andiko. Eh?
yeye hajakuwa kwa mtaratara hata ya Mungu, hajakuwa kwa mtaratara ya Mungu.
Hajakuwa kwa?
Sasa kile bado mtaratara ya Mungu ni kusema utaratibu ya Mungu hajakuwa kwa mtaratara ya Mungu.
Kuna kitu umesema sijasikia mu? Ati? Kwa hivyo Paulo ameandika uongo.
Paulo alikuwa mpigani na Kristo?
Kwa hivyo maandishi ya Paulo unayaamini?
Hapana,
Oh. Kwa hivyo sasa tumejua mambo mengi. Kwa hivyo uamini maandishi yote ya Paulo?
hapana, ya Paulo siwezi, kwa sababu kuna kile yeye kilimlete kwa neno la Mungu ni kwa tabu ile aliona, kwa sababu aliwekwa rasho kwa macho yake.
Eh. Eh. Ah. Sasa Paulo aliongozwa na nani kuandika maandishi yake?
Unajua hata naweza kama ongea sana kwa sababu mtu anaongea sana na anatubu, anaingia kwa dhambi. Mtu kuongea sana.
Kwa hivyo wewe unasema Paulo huamini kabisa?
Siamini.
Basi wewe si Mkristo. Huwezi kuwa Mkristo mzee. Wewe unaweza kuwa Muislamu.
Hapana, sio Muislamu.
Maana Muislamu ndiyo amini Paulo.
Kuna vile na kunakatiwa.
We, kwanza inafaa kwanza tuanze kukusaidia uamini Biblia yote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo.
Hapana, huwezi kusaidia mimi kwa sababu ilisaidio mwanzo wa kujua Mungu na ni nani.
Eh? Mzee, kama hutaamini Paulo na Paulo, hebu mpatie usikie Paulo aliye. Ikiwa Petro anaamini Paulo, wewe na unaamini Petro, wewe unaamini Petro?
Paulo sio Yesu. Paulo sio Yesu.
Haya, unaamini Petro?
Hata Petro sio Yesu.
Ngoja, ati
Hata Petro sio Yesu. Hao watu wamekuja nyumbani.
hatari sana. Oh, kwa hivyo wewe uamini Biblia kwa kifupi.
Mimi naamini Mungu peke yake na Yesu mwana wa Mungu.
Eh, na nani? Na unaamini Biblia sehemu gani? Mfano?
Naamini Yesu, sio ati kuamini Biblia. Biblia inaandikwa na Mungu na ni lazima sasa mtu atumie kile anataka.
Haya, mpatie mic. Mpe. Haya, mpe. Nimeona mpatie. Mpe. Wewe uko na ugonjwa mwingi sana. Nilikuwa nadhania ni ya kilemba tu.
Yaani mzee ametoa Yesu wapi kama si kwa Biblia?
Tungeachana. Sijui kama huyu pia aamini Biblia huyu. Huyu mko naye? Amekukataa. Mzee huyu amekukataa.
Sasa mzee anaamini Yesu mgani kama sio Biblia?
Umekataliwa.
Eh?
Huyu ako na ugonjwa mwingi kuliko huyu.
Haya.
Magonjwa ile amebeba ni nyingi. Kumbe nilidhania ni kilemba. Heri huyu mzee. Na tunashukuru mzee kwa unyenyekevu wako.
Mimi nasema hivi, mimi ni mzee.
Hiyo Wakorinto wa kwanza, subiri.
Na
Hiyo tumetoa Wakorinto wa kwanza 11. Paulo anasema mtu akiomba ama akisali akiwa amevaa kilemba anaaibisha Mungu. Sawa? Unaamini hilo andiko?
mimi kile nasema sababu nataka kwenda, sitaki vile mliniita pale, nakuja kwa ajili ya kuongea maneno ya Mungu.
Sawa. Sawa.
Kama Mungu anaongea maneno ya Mungu ama ya Yesu, singekuja. Sababu mimi ni mtumwa wa Yesu na Mungu wawili.
Sawa.
Kwa hivyo mimi vile mlikuwa naongea, nasikia kuna mtu alikuja hapa sijui mkunywa akatoka.
Hao wame.
Nikasikia huko nje. Na mimi wakati nilikuja nikaangalia hiyo mkunywa sikumuona. Kwa hivyo mtu wa Mungu si wa kuambia kitu atoroke.
Kabisa.
Ni wa kungoja kama anapotea atatengenezwa.
Sawa.
Ni sawa, tuko pamoja.
Barikiwa sana.
Kwa hivyo
Unaamini maandishi ya Paulo wewe?
mimi naamini kila kitabu yote ya Mungu.
Na hiyo tumesoma Paulo anasema mtu asivae kilemba, inakuwaje?
Kitabu yote ya Mungu, usitoe neno ama utoe neno la ile mtu aliandika.
Eh. Hatujatoa. Paulo amesema ukiomba ama ukihubiri ukiwa umevaa kilemba unaaibisha Mungu.
Kwa hivyo mimi nasema hivi,
Aje?
mimi naona nyinyi iko hapo kama siku nne.
Na tuko hapa mpaka hiyo wiki nyingine mzee.
Na kama mko hapo, nitakuwa na mimi kuja na Biblia kama ya Kikuyu hivi.
Au utakuja na ingine?
Sababu ndio nakuwa naeleza. Ya Kikuyu ni sawa na hii.
Asante. Asante.
Lakini nitakuja na hiyo ya Kikuyu, tuone ya Kikuyu ndio ilitupa watu ama ni hii ilitupa watu. Lakini yote inasema neno ya Mungu. Ya Mungu.
Asante.
Kwa vile mimi naenda kwa maana niko na haraka tu.
Asante. Asante.
Nikuona siku
Huyo msalimie huyu mzee. Jamani, mzee yuko wapi? Msalimieni huyu, msalimie tu, mpatie tu mic.
Oh, Mungu asifiwe sana.
Asante.
Hamjambo yote katika jina Yesu. Mimi nampenda kwa vile mnaona mnavumilia neno la Mungu, na watu wengine ambao hawawezi kuvumilia kwa maana wanataka kunywa pombe.